Ni siku ya kwanza ya ziara ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mkoani Kagera, Angelina Mabula, ambapo katika kikao cha ndani anabaini udanganyifu uliofanywa na watumishi wa idara ya ardhi katika manispaa ya Bukoba na Bukoba DC.
Kuna cheating imefanyika hapa katika kutoa taarifa. Lakini pia taarifa ya ardhi haiwezi kuwa na peji mbili kama kweli you are serious unataka kutoa taarifa. Kwa hiyo kwa manispaa na Bukoba nataka waniambie, haiwezekani wala haipo, kwa sababu hakuna format ya reporting, lakini kuna kitu ambacho mlikuwa kama mmekaa mnaambizana fanya hivi fanya hivi. Na mimi nilitaka nipate picha ya kila halmashauri the way wanavyo operate na namna ambavyo wangeweza kuleta. Lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sentensi inavyoanza ya manispaa ndivyo inavyoanza ya Bukoba. Haiwezekani, sijawahi kukutana na taarifa za namna hii.
Nao watumishi wa idara hiyo wakapata nafasi ya kujieleza.
Fanyika inaweza kufanyika kwa siku moja, kulingana na uhaba wa watu inabidi ichukue muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kufikia malengo ambayo tulikuwa tunatakiwa tuyafanye kwa wakati. Hilo ni kosa ambalo tuko nalo, ila pia ni changamoto ambayo tuko nayo pia, mheshimiwa.
Ni mwaka wa sita.
Una miaka 6 Bukoba
Ndio. Kama mkuu wa idara.
kama mkuu wa idara, basi na wewe hujatufaa bado.
Ndio.
Hamfanyi kazi zenu, hamfanyi kazi zenu inavyostahili.
Kutokana na maelezo hayo, naibu waziri Mabula akatoa maagizo kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya Bukoba DC na Bukoba Manispaa.
Wizara tutachukua hatua pia. Sasa hivi tutawajaji kwa utendaji. Hatuwezi kwenda na watu ambao hawana kasi hiyo. Hatuwezi kila siku tunapiga kelele lakini watu wengine wanakuwa laissez-faire. Haiwezekani. Kwa hiyo katika hili mimi nasema mkuu wa idara halmashauri ya Bukoba DC hafai kuongoza idara ile. Tuwekewe mkuu mwingine wa idara atakaye kwenda na kasi ambayo inatakiwa. Haiwezekani.
Naibu waziri Mabula ameanza ziara ya kikazi mkoani hapa, ambapo pia atashiriki utoaji wa hati za ardhi kwa baadhi ya wananchi katika manispaa ya Bukoba. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.